Travel peke yake imewekwa mabilioni mia nini ya nini hiyo mabilioni 200 na serikali wasafiri? Kwa mfano, bunge ameandikwa kazi, analipwa mshahara na anakaa kikao, bado analipwa Kwa kuhudhuria kikao.
Kwa kuhudhuria vikao.
Kwa nini analipwa ahudhurie kikao na tunajua kwamba tunamlipa mshahara na anafanya kazi bungeni, hajaenda mahali ingine kwenda ku represent watu nje, na hiyo nyumba ndio hapo na huko ndio mahali pa kazi. Mfanyikazi wa serikali kawaida akitoka mahali tu anapatiwa kadi ya nyumba, lakini akiwa ofisi yake anafanya jukumu yake ya kawaida hapati pesa yoyote. Sasa namna gani wabunge wawekewe mabilioni kadhaa ambaye wanafaa walipwe kwa kikao wanakaa wakifanya kazi yao? Hizo zote ni pesa ambaye hazina mahali. Hizo pesa zote zitolewe huko, ziwekwe kwa budget, ziende zifanye either zilipe deni ambayo tunaambiwa kila wakati kuna deni ambaye serikali wanalipa, ama ziende zifanye ile kazi ya development ambayo unajua this time budget hii waliweka 17% peke yake kwa development, bado hawajalipa debts. Kama hiyo mtawezana naye, kila mtu afaidike, mfikirie hiyo
Kwa hivyo kila mtu afaidike. Naam.
Lakini biashara maendeleo ufuate watu, sio kufuata barabara.
sasa. Lakini nikienda, wacha niende, wacha niende.
Songesha chini kidogo.
Hiyo ndio kazi sasa. Pole pole. Ambaye hawatoki from their seat hapa mpaka hapa.
Naam.
Sasa unajua, so yangu nilikuwa nasema kwamba wakati saa hizi ambaye tunaiona wananchi wameamuka na wanaanza kuteta, ndio serikali wanasikia na hiyo msikio.
Dr. Harun, nilikuwa nimekukatiza kidogo.
Tungependa wakati wananchi wanaongea, kabla hatujatumia hii resource yote ambaye sahii unaona polisi yote wamemobiliziwa, magari zinatembea, biashara imekoma, tusifikishwe huko. Kwa serikali tunataka waangalie, watumie intelligence yao, waangalie kwamba wananchi wanaongea hivi, lazima tuwasikize. Napenda Deputy President Riggy G akisema mimi nasikiza wananchi, test the waters. Kila wakati watu wana serikali inaingia ndani shida, alafu wana retreat back, hata value ya serikali inaenda chini. Ya mwisho ambayo wewe ulikuwa umesema ni nini ndio wataifanya na sasa wame.
Kwa zile kaunti 10 ambayo zinachangia kulipa ushuru mwingi Kenya, kwa kaunti 10, top 10 paying county ambayo inachangia the national revenue, tano zimetoka kaunti ya Mount Kenya. Tunaanza na Kiambu, tunaanza na Meru, tunaanza na Nakuru. Kwa kwetu tukiangalia mambo ya kuongezewa tax, kama tax.
Kuria East. Unajua ni aibu mpaka leo tangu uhuru eti Kuria East hakuna mabomba ya maji. Umenisikia? Na ushuru unakusanywa kwa hawa watu, eti watu wanaenda kuchota maji visimani. Ni aibu. Kwa hiyo rais hapa anatakiwa ajifunze mambo mengi sana. Sisi kule tunateseka hata maji bado, hata mashule ukiangalia shule matope, ni shule sasa zinaanza kidogo kidogo wanajaribu, lakini kitu nitamwambia, hizi pesa ambazo zinakusanywa ni nyingi. Rais atafute mbinu ya kuzilinda pesa hizi, lakini rais anapoanzisha mradi wa aina yote katika, ukitenga milioni 200 chini ya kumaliza mradi uliyemkabidhi kandarasi, ukifika pale mwambie nataka hii, kama hajaleta rafiki yake wa karibu ni jela, na uchungulie kabisa, unaenda unachungulia, je, Jaji Koome anafanya kazi yake? Kwa sababu huyu amekula pesa ya wananchi, kwa sababu watu wanataka kuona matokeo. Watu hawa wajui ni nini walifanya watu hao wasiteseke, wanapita Kenya hapo wakienda Tanzania, wanakwenda hata mjini, wanafia ndani ya maconstruction. Ni nini wangefanya nini ili vitu kama hivyo visitokee? Sasa sisi ndio London ya Afrika Mashariki na Kati. Ile kodi ambayo inachukuliwa na ile bajeti inatengenezwa Kenya si bajeti ya mchezo. Nimefuatilia bajeti ya Tanzania, nimefuatilia bajeti ya Uganda na hizi nchi.
Zingine nakwambia ya Kenya ambayo ina watu milioni 50 na ya Tanzania na watu milioni karibuni milioni. Sasa Nimrod, kwanza nitaanza kwa kusema hivi, ukiangalia chaguzi zinazofanyika sasa hivi Afrika, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Tuanzie kwa mfano Afrika ya Magharibi. Afrika ya Magharibi umeangalia kila nchi sasa hivi, kama si uongozi mapinduzi, kama si uchaguzi wa kawaida ni mapinduzi. Mapinduzi haya yamefikia steji au uongozi huu umefikia steji, wao wanaongea wanasemaje? Hawataki masharti kutoka. Sasa inakwenda kutugharimu. Sasa hapa rais lazima upande mwingine, usiseme kwamba katika ushauri au katika siasa kuna marafiki wa kudumu au kuna maadui wa kudumu. Kuna uwezekano kuna wale ambao wako upande huu mwingine wanaweza kuwa na mkono mkubwa ambao wanaweza kukwambia hapa twende kwa staili hii ili tuweze kufanikiwa hapa. Lakini ukifika sehemu sasa, watu wako wandani wako ndio wanakupangia ni jinsi gani.